Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 12 ya simulizi inaitwa Gerezani, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya 11 tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya mpambano kuisha na James kushinda dhidi ya yule mpinzani wake wa kuitwa Chuku, kuna mahojiano tu ya hapa na pale yalikuwa yanaendelea pale nje ya ulingo. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa ambayo ni sehemu ya 12. Na mpambano umeona vipi? Ulikuwa ni pambano nzuri sana, lakini ulikuwa wa aina yake, na hapo ndipo utajua kwamba makocha tuko na kazi kubwa sana, japo huwa tupewe sifa. Watu kwanza walicheka na kumtazama Tiger ambaye huyu alikuwa anajiamini kweli kweli. Kuna siri gani nyuma ya huu ushindi? Hakuna siri yoyote, kwa sababu kila kitu kilikuwa wazi kabisa ulingoni na kila mtu ameweza kuona kwamba bondia mzuri ndio ameshinda. Lakini nataka kuzungumza kitu kimoja. Alizungumza vile Tiger na huku alikuwa anakaa vizuri. Watu wote walikuwa wanakaa vizuri kumsikiliza kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza kwa muda huo kilikuwa ni kitu gani. Nataka niseme kwamba mara baada ya huu mpambano nafikiri kuna mpambano mwingine utafuata baina yangu mimi na wanafunzi wangu. Kwamba unataka kumaanisha? Mwandishi wa habari aliuliza pale kwa mshangao, na walikuwa hawajui kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza vile. Ndio, utakuwa ni mpambano kati yangu mimi pamoja na mwanafunzi wangu. Yaani inamaanisha kwamba mimi pamoja na Rajabu. Kwamba Rajabu amekuwa ni mwanafunzi wako? Kama James anapigana kwa staili kama hii na mimi ndio kocha wake, unafikiri Rajabu anaweza kuwa nani kwangu? Na naomba mpambano na yeye ili kusudi kutegua hiki kitendawili cha nani bora kati yangu mimi pamoja na yeye katika nchi hii. Lakini sisi tulikuwa tunazungumzia kuhusu mpambano wa leo. Kuna ubaya gani kuzungumzia mpambano ujao kama huu tumeshashinda? Anakosea lakini kuzungumza hivyo. James alikuwa anazungumza pale kumweleza mzee Chita. Tulia, huwezi kuingilia ugomvi wa mafahari wawili. Wewe fanya mambo yako na kisha utimize ndoto zako basi. Nafikiri hakuna jingine zaidi ya hilo. Tiger alimaliza kuzungumza na huku alikuwa na tabasamu. Na sasa hapo ilikuwa ni habari imesambaa nchi nzima, kwa sababu kulikuwa kuna vyombo vya habari vingi vya ndani pamoja na nje ya nchi, na alikuwa amezungumza hivyo makusudi kabisa ili mradi tu habari isambae nchi nzima. Mapromota hapa sasa walikuwa wanaanza kuhaha kuandaa hilo pambano, kwa sababu waliona kabisa kwamba ndio muda wa kutengeneza pesa nyingi kupitia mabondia hawa wawili waliokuwa na ubora wa viwango vya juu hapa nchini Kigolendi. Sasa hapo ilikuwa ni kama kuna vita nyingine ya jiji la Sao Paulo pamoja na jiji la Sandria, kwa sababu Rajabu alikuwa anatoka Sao Paulo pamoja na Tiger naye alikuwa anatoka huko Sandria. Mzee Bruce ambaye ni mwalimu wa Rajabu akiwa na Inspekta Nasra walikuwa wanajadiliana, na huku walikuwa wanatoka nje kwenye ukumbi, na huko ndani na walikuwa wanaonekana kina Jogoo walikuwa wanaingia ndani kwenye vyumba vya mabondia ili kusudi kumtafuta bondia James. Habari yako Mr. Chita? Alisikika Mr. Jogoo alikuwa anasalimia vile. Habari ni nzuri tu, alijibu vile, na huku alikuwa anamtazama. Hata mimi sasa mara baada ya miaka mingi tumeweza kukutana tena. Hata mimi nashangaa kweli kweli. Haupaswi kushangaa, kwa sababu huu ndio muda wetu kwenda kutengeneza pesa nyingi zaidi. Unamaanisha kitu gani? Tunamhitaji James. James kwa lipi? Ina maana kwamba umeshasahau kazi zetu? Kwa huyu anasema kwamba hapana. Kwa nini hapana? Kwa sababu bado ni kijana sana na tunahitaji atimize ndoto zake za kuwa bingwa wa dunia. Mbona Chata waliweza kutuachia hali ya kuwa na yeye alikuwa ni bado mdogo kabisa na ndoto ndogo kama hizo? Yeye umri wake ulikuwa ni mkubwa kuliko huyo. Basi sisi tunamhitaji akuwa na umri mdogo kusudi akatengeneze pesa nyingi zaidi. Kusema kweli hilo waliweza kabisa kuwezekana. Nahitaji hilo lifanikishwe. Alizungumza vile na huku alikuwa anatoa bahasha iliyokuwa na pesa za kutosha na kisha kuziweka mezani, na James alikuwa anatazama. Tunamhitaji kijana na mara baada ya mchezo wa Manege mkuisha tunamrudisha.
Anayepigwa kule anakufa, lakini na unalijua hilo. Lakini huyu anaonekana kabisa kwamba sio mtu wa kushindwa. Lakini sio kule kwenye money game kule. Lengo la kumzalisha na kumtengeneza ni lipi? Lengo letu lilikuwa ni kupata pesa na heshima pia. Pesa zipo. Na huu ni mwanzo tu. Na heshima ushaipata kwenye ushindi wa leo. Alizungumza vile na huku alikuwa anasogeza bahasha mbele ya Shita. Shita alibaki alikuwa anatazama tu kila kona na kumtazama James, na kisha alivuta ile bahasha na kisha kuhesabia kiasi ambacho kilichomo ndani na aliweka kwenye begi lake. Hakikisha anakuwa mzima na anarudi hapa akiwa hai ili kusudi ndoto zake ziendelee kupambaniwa. Hilo halina shida kabisa na kutoa wasiwasi. Alizungumza vile na huku alikuwa anagonga tano na Mr. Shita. Mr. Jogo alimtazama James na kubaki alikuwa na tabasamu. Ndipo sasa pale pale alipozungukwa haraka na kufunikwa na kitambaa kilichokuwa na madawa ya kulevya, na kisha walimbeba juu juu na kumfunika uso. Mr. Jogo pamoja na watu wake waliondoka, na huku alikuwa amembeba James na kuondoka naye kwenda nje kwenye maegesho ya magari. Hizi dili unajua zinatupatia pesa sana, lakini ni dili hatari sana. Tiger alizungumza vile na huku alikuwa anakusanya vifaa vyake kusudi watoke. Shida yako ni mwoga sana, na ndio maana ulishindwa kabisa kwenda kwenye kipindi kile ambacho alikuwa anakwenda Chata. Muda ukifika na mimi nitakwenda tu. Kusanya kila kitu tuondoke. Alizungumza vile na huku alikuwa anatoka nje. Bwana James wetu ndo huyu amechukuliwa kwenda kule kwenye ngome ya siri kwa ajili ya kupigana kutengeneza pesa. Je, James atapona kwenye money game? Ama ndio na yeye atakwenda kuishia huko na kuuawa? Hakuna mtu yoyote ambaye anajua kitakachotokea mbeleni. Tuendelee kusonga mbele ili kusudi tuweze kujua hatima ya simulizi hii katika episodi hii nambari 12. Mara baada ya kupita wiki kadhaa huko gerezani Bongozi, ilikuwa ndio siku ya kwenda kwenye money game na ndio kilele cha kwenda kuchuana na kuchukua mpunga ambao huu ulikuwa umewekwa. Alikuwepo mwanadada Viki akiwa anaingia kwenye gari huku bila kujua kwamba alikuwa ameshawekewa kinasa sauti na Recho. Wakati wanaondoka kwenda ngome ya siri, na huku nyuma Recho pamoja na wengine walikuwa wanapanga kwenda kuiangusha ngome ya siri kusudi mambo yote yamalizwe. Tunakwenda kumaliza kabisa mchezo mzima, na nafahamu uwezo wako ni mkubwa sana. Madam Mage alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakaa upande wa pili kwenye siti ambayo alikuwa amekaa Viki. Naamini kabisa kwamba hii ni siku ambayo haiwezi kusahaulika kamwe katika maisha yetu. Nafikiri hautoisahau pia na wewe. Viki alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Madam Mage usoni. Hakika ni kweli kabisa. Utafurahi nakwambia. Viki alizungumza vile na huku alikuwa anatabasamu. Na kisha gari kaondoka, na huku alikuwa wana furaha ya kwenda kushinda kwenye money game. Na kwa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba money game ya kipindi hicho hakuna kukaa siku nyingine, mwendo wa siku moja tu bingwa anajulikana basi. Na kibaya zaidi ilikuwa ni kwamba hakuna kutenganishwa na wanaume wala wanawake. Yaani wote mlikuwa mnapigana pamoja, na waliochaguliwa humo wote walikuwa wamekizi vigezo ambavyo hivi walikuwa wameviweka mabosi wa money game. Gari siku hiyo zilianza kuingia kwenye gereza la Nondo usiku, na kigiza kilikuwa kinazidi kuchachamaa. Siku hiyo kimya ulikuwa ni mkubwa sana, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kama kuna money game inaendelea ndani ya hiyo ngome ya siri. Huku kwenyewe watu walikuwa wamejaa kweli kweli, na siku hiyo viingilio vilikuwa juu kabisa, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajali kwamba pesa ilikuwa ni kubwa, lakini watu walikuwa wanajali kwenda kucheza kamari na kurudisha pesa zao kwa kubeti. Hii ndio njia pekee ya kwenda kutetea ndoto zako. Ndoto zangu ni kuja kuwa bondia mkubwa sana duniani. James alijibu vile na huku alikuwa amekaa kwenye kiti na huku alikuwa amezungukwa na kina Jogoo. Ili kusudi ndoto zako ziweze kutimia, lazima upambane kwenye mikono yangu na urudishe pesa zangu zote, ndipo urudi kwenye kambi yako. Mr. Jogoo alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini na huku alikuwa anamkazia macho James. Mimi siko tayari kabisa kwa hilo. Basi utakuwa tayari kwa kifo. Alizungumza vile Mr. Jogoo na huku alikuwa anakoki bunduki yake. James aliwatazama kina Jogoo na kisha alitulia, na huku alikuwa anajifikiria cha kufanya, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba yuko kisiwani ametelekezwa. Ni mapigano matatu tu na kisha unaondoka zako, kwa sababu nimekukodi mimi kwa bosi wako. Lakini mimi sio huku, huko siwezi kabisa. Unahofia uwezo wako ama? Hapana. Basi jiandae kwenda kutetea uhai wako kusudi utoke salama.
Alizungumza pale na huku alikuwa anamtaka asimame kwa sababu jina lake lilikuwa likitajwa kwamba ndiye ambaye alikuwa anakwenda kufungua mpambano siku hiyo. E Mungu wangu, nakuomba sana usimame na mimi. James alikuwa anajisemea vile tu na huku alikuwa anazidi kusonga mbele kwa msaada wa wale walinzi wa ngome ya siri. Wakati huko James akiwa anaingia ulingoni, huku nje ya gereza la Nondo ilionekana gari ya Inspekta Nasra akiwa anaongozana na Resho na maafisa wa usalama wengine walikuwa wanaingia ndani. Unaambiwa kwamba siku hiyo ilikuwa ni kama ambusha kwenda kuvamia na kuangusha kabisa kwa kuwashtukiza. Wakati huko wakina Nasra walikuwa wanaingia ndani, huko nako kwenye ile pabu walionekana polisi walikuwa wanavamia na kuongozwa na kina Inspekta Davis sambamba na Inspekta Mkumbo. Watu wote waliokuwa wanaonekana kwamba ni walinzi wa ngome ya siri wakawekwa chini ya ulinzi, na huku walikuwa wanakwenda kufungua lango la kuingilia kwenye sehemu yenyewe ambayo ilikuwa na njia ya chini kwa chini kuelekea huko kwenye ngome ya siri. Unaweza kusema kwamba ni kama moto unachochoa ili kusudi kufikia kilele cha kuteketeza msitu ambao walikuwa mbele ya ngome ya siri. Hakuna ambaye alikuwa anajua kwamba siku hiyo ndio siku ambayo ngome ya siri ilikuwa inapangwa kuangushwa, kwa sababu mabosi wote wa ngome hiyo walikuwa wamejithibitisha kwamba hawatokuja tena kuangushwa, kwa sababu walikuwa wamejijenga na walikuwa wamejenga kuta imara kweli kweli za kuwalinda. Haraka haraka James aliingia ulingoni na kisha kumfanya hata Rajabu ambaye huyu alikuwa amevaa kinyago kama mpambanaji wa Money Game ambaye alikuwa amepelekwa na bosi mpya waliokuwa wanamfahamu kwa jina la Kibopile, lakini ukweli alikuwa ni mzee Chiko ambaye huyu alikuwa amejibadilisha tu muonekano wake kwa kuweka ndevu nyingi usoni na za bandia. Kila mtu alikuwa anashangaa kweli kweli kumwona mshindi wa taifa kwenye masuala ya masumbwi, kwa sababu hawakutarajia kabisa kuona surprise kama hiyo usiku ule. Inamaanisha kwamba Wambua waliweza kumnunua James? Rajabu alikuwa anauliza pale na huko alikuwa anamtazama mzee Chiko. Pesa ndiyo kila kitu katika hii dunia yetu kwa sasa. Walitulia tu na huko ulingoni mpambano ulianza, na hata kabla watu hawajakaa sawa kutazama mpambano, kelele zikaanza kusikika ya kwamba James alikuwa ameshamaliza kazi na mtu alikuwa chini amepoteza fahamu pale pale. James alishuka pale ulingoni na huko alikuwa anashangaa kuona ile hali, na muda ule alikuwa anaona watu walivyokuwa wanakusanya pesa zao mara baada ya kuona walikuwa wameshinda kwa kumwekea pesa James. Kila mtu alikuwa ametulia tu akiwa anatazama Money Game ya msimu huu wa mwisho, na ilikuwa ni aina yake kabisa. Hata pesa zilikuwa zimewekwa nyingi na za maana sana. Na sasa ulikuwa ni wakati wa Brakiketi ambaye ndiye Viki, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu kwa sura kutokana na kijango cha paka ambacho alikuwa amevaa usoni. Viki alikuwa amekamata visu viwili na kusimama kwenye kona, na huku alikuwa ameweka mkao wa kuwa tayari kwa kila kitu. Mpinzani wake aliposogea karibu yake, bidada akaruka hewani, na huku alikuwa anamshimba visu vya kifua na kutua chini pale pale, na damu zilikuwa zinavuja sakafuni na mpinzani wake alikuwa anaanguka chini. Viki alisimama na huku alikuwa anatazama jukwani, na alifanikiwa kumwona baba yake mzee Chiko, japo alikuwa amebadilisha mwonekano wake, lakini Viki alikuwa ameshajua kama huyo ndiye baba yake. Watu walianza kutoa mwili wa aliyeuawa na Viki, na alikuwa ni mwanamume kipande cha mtu kabisa, lakini kilikuwa kimekwisha mbele ya mwanadada mrembo kabisa mwenye umbo la umisi. Na mbona huyu kama ni Rajab alikuwa anataka kuzungumza, lakini akadakwa na mzee Chiko. Ndio yeye. Kwa nini sasa imekuwa hivi baba? Kwa sababu tulikuwa tunahitaji kujua mahali hapa kwamba yeye ndio chambo aliyetumika ili kusudi tujue hapa palipo, au alijitolea mwenyewe ili kusudi amalize hili tatizo ambalo lilikuwa linaonekana yeye ndiye mhusika mkuu. Tulia uone mchezo. Wakati wanatulia tu, mara ikafika zamu ya Rajabu kuingia ulingoni, lakini hakuna ambaye alikuwa anamjua kama ni yeye Rajabu, kwa sababu alikuwa amejificha uso wake na kinyago cha mbwa na alikuwa anajiita New Dog. Alipanda jukwani na kisha kutulia, lakini mpinzani wake alipotaka kumsogelea tu akajikuta alikuwa anatandikwa ngumi moja nzito na ikampeleka chini mzima mzima, na pale pale alipoteza fahamu na kuondolewa kabisa ulingoni. Watu walikuwa wanaonyesha uwezo na kushinda kwa dakika za mwisho tu, na huku alikuwa anataka kwenda mzunguko wa pili na kuzidi kusogelea ushindi. Huku nako zilikuwa zinaonekana gari zilikuwa zinasogea kwenye hili jengo la kizamani ndani ya gereza la Nondo. Magari yalikuwa yanakwenda kusimama na huku vumbi lilikuwa linatimka, Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, basi vumbi liliweza kuonekana vizuri kwa kupitia mwanga wa taa za gari. Waliposhuka kwenye gari, Inspekta Nasra alikuwa ndio wa kwanza kabisa kuongoza wenzake kwenda kwenye hiyo ngome, na huku kila mtu silaha zilikuwa ziko hewani kwa makini. Walifika kwenye lango kuu na kuishi kwa ndani kulikuwa kuna mtu alikuwa amekaa, na walipogusa kwa muda mfupi kidirisha kidogo kilifunguliwa na mtu alichungulia, lakini hawakuweza kabisa kuona kitu kwa sababu akina Inspekta Nasra walikuwa wamejificha ukutani. Vipi, kuna kitu gani tena? Mlinzi mwenzake alimuuliza vile mwenzie mara baada ya kuona alikuwa anatazama sana bila kuona kitu. Ngoja kwanza, hebu tufungue kwanza mlango. Mara lango likafunguliwa na ile tu anafungua, yule aliyekuwa ametangulia mbele akala kitako cha bastora na watu akavamia ndani, na huku walikuwa wanawaweka chini ya ulinzi walinzi wote waliokuwa pale. Ngome ya siri ikaanza kutekwa taratibu na watu walikuwa wanazidi kwenda ndani bila wenyeji kujua kama kulikuwa na uvamizi unaendelea. Huku Inspekta Nasra alikuwa anazidi kuingia ndani, huku nako Inspekta Devi pamoja na Inspekta Mkumbo nao walikuwa wanazidi kuingia ndani kwa kuliteka gari moja ambalo hili lilikuwa lina wanachama wa ngome ya siri na eneo lote lilikuwa linaonekana kukamatwa na askari kila kona. Mambo yalianza kuwa magumu kweli kweli kwa wenye ngome ya siri, lakini hakuna ambaye alikuwa anajua kama kuna hali ngumu ambayo ilikuwa inakuja mbele yao. Mzunguko wa pili ulianza vizuri kabisa na kwa ugumu, na huku kila mshindi alikuwa anazidi kusogelea hatua za mbele kwa ajili ya kusogelea pesa. Vicky alikuwa ndio mwanamke pekee ambaye huyu alikuwa ameingia pale kwenye money game, na ndiye aliyekuwa anazidi kuangusha wanaume wengi aliokuwa anakutana nao ulingoni. Ilikuwa hakuna kulala kabisa wala kulaza damu hapo ulingoni. Ilikuwa ni kwamba Vicky akimwangusha mtu, basi James naye alikuwa anakuja kuangusha mtu, na hata Rajabu naye alikuwa anakuja kuangusha mtu vile vile. Na watu hawa wote watatu ndio walikuwa wanaonekana kwenda kwa washindi, na kila mtu alikuwa anaomba angalau mmoja ukutane na mwenzie. Watu walikuwa nakula pesa siku hiyo kwa sababu ya kuwawekea kina Vicky, Rajabu pamoja na James. Yote ilikuwa ni kutokana na mbinu zao kubwa katika kupigana. Nusu fainali ikawadia, na kwa bahati mbaya ama nzuri, Rajabu akawa amepangwa kukutana na dadake Vicky, na huko James alikuwa amepangwa kukutana na kipande cha mtu ambacho hiki kilikuwa kinatumia shoka na mnyororo mrefu. Watu walitulia tu, na huku walikuwa wanasubiria hiyo mipambano miwili kwa hamu, ili kusudi wajue ni nani ambaye atakwenda fainali, na mpaka kufika asubuhi wajue kama ni nani ni mshindi anayekwenda kuishi kwa raha akiwa na pesa nyingi katika jiji la Sao Paulo. Ndani ya usiku mmoja shindano la Money Game linakuwa limeisha na kuandaliwa shindano jingine tena la Money Game ili kusudi kuzidi kukusanya pesa na kukusanya viungo vya binadamu. Wakati mpambano unaendelea huko kwenye handaki, madaktari walikuwa wanaendelea tu kufanya upasuaji wa kuondoa viungo walivyokuwa na vihitaji kwa ajili ya kwenda kuviuza nje ya nchi. Hiyo ndiyo ngome ya siri bwana. Hakuna hata kuingia humo na ukapona kiurahisi. Lazima mtu afe na mwili wako ukawe biashara ili kusudi tuendelee kutamba nchini kwa kuishi maisha mazuri. Mpambano wa kwanza kabisa wa nusu fainali ulianza baina ya James pamoja na mtu mzima ambaye huyu alikuwa na minyororo pamoja na shoka. Walikuwa ni mpambano mgumu kweli kweli kwa James, kwa maana kwamba ndio walikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kupambana na mtu ambaye huyu alikuwa amekuja kutumia silaha ulingoni na hakuwa anafanya sheria za upiganaji. Yeye alikuwa anakuja kuja tu, alikuwa anashambulia kwa shoka na minyororo. Ikarushwa nyororo na kisha ilikwenda kumkamata James shingoni, na ile anahangaika kuchomoa tu huo mnyororo, mara jamaa huyo hapa hewani na shoka yake ikiwa na kwenda usoni kwa James. Kila mtu pale akajua kabisa kwamba habari ya James ndio inaelekea kuwa mwisho, kwa sababu hakuwa na muonekano wa kwamba eti atapona ama ataepuka kile kifo. Lakini ghafla kwa haraka James aliacha mnyororo shingoni mwake na kisha kwenda kumtandika konde la kifua mpinzani wake ambaye huyu alijikuta alikuwa anaachia shoka na kuanguka chini, na huku alikuwa anahisi maumivu makali kweli kweli kifuani, na ile jamaa na kwenda chini na kuanza kuokota ile shoka lake. Ndipo sasa James alipopata nafasi ya kuondoa ule mnyororo na kwenda kusimama kwenye kona. Hivi kidogo ni mwenda wazimu nini huyo? Jogoo akajikuta alikuwa anauliza pale, na huku alikuwa anamtazama James ambaye huyu alikuwa amesimama kwenye kona. Hata mimi nashangaa kusema kweli, unajua. Popo alijibu vile, na huku alikuwa anamtazama babake Mr. Jogoo.
Anasubiri kitu gani sasa, na wakati anatakiwa kwenda kumshambulia pale pale akamalize mchezo mzima? James alisimama na huku alikuwa anasikilizia maumivu ya shingo yake, lakini mara baada ya muda akawa yuko sawa na kukunja ngumi. Kichwani mwake alikuwa anawaza na kuwazua kwamba akitaka kutoka salama pale ilikuwa ni kuokoa maisha yake tu, kwa sababu alichojua kwamba wale waliokuwa wanapandishwa pale ulingoni lazima wafe, na wengine walikuwa nafia ulingoni hapo hapo, na wengine walikuwa wanakwenda kumaliziwa kwenye vitanda vya madaktari. James akainama chini na huku nyororo ilikuwa inapita hewani, lakini kabla hajakaa sawa akawa na shoka lilikuwa linamjia usawa kichwa chake. Alinama chini upande wa kulia wa mpinzani wake, na huku alikuwa anaacha pigo ambalo hili lilikwenda kumshtua mbavuni. Jamaa akajikunja kidogo na huku mnyororo ulikuwa upo hewani, na akajikuta walikuwa wanakwenda kumtandika yeye mwenyewe usoni, na alibaki alikuwa amelewa. Na muda ule ule James akatuma konde zito ambalo hili lilikwenda kumchangamsha jamaa kwenye kidevu. Watu sasa walianza kupiga makelele kwa sababu walikuwa wanajua kwamba James anakwenda kumaliza mpambano wenyewe na mambo yanakwenda sasa kwenye fainali. Na ni kweli kabisa James alinama chini na huku jamaa yake alikuwa anatupa silaha zake kama muda wazimu kutokana na ngumi ambayo alikuwa amenyuka kwenye kidevu kabla hata hajakaa vizuri. James alikuwa anainuka na ngumi za haraka haraka kwenye mwili wa mpinzani wake kwa kumgusa kwenye kiuno na kupanda kifuani mpaka alifumwa shingo kwamba kati ambalo hili lilimfanya jamaa huyu aruke hewani, na huku alikuwa anaachia silaha zake zote na kwenda chini. Kwa mara yake ya kwanza kabisa tangu aingie kwenye ngome ya siri, James ndio aliweza kutumia dakika 1.5 kwenye kumaliza mpambano wake, na huku alikuwa hoi kweli kweli kwa kuchoka. Alitangazwa kwamba ndio mshindi, na huko pesa zake zote zilikuwa zinaonekana kuongezeka kwenye akaunti yake kila ambapo alipokuwa anazidi kushinda mapambano hayo. Sasa ukaja wakati wa Rajabu pamoja na Viki, na wote walikuwa ni wa moto kweli kweli. Hakuna ambaye alikuwa anajua ni nani atakayeweza kuibuka na ushindi na kwenda fainali kusudi akapambane na James. Nilikwambia mapema kabisa kwamba mimi mtu nayemleta hapa hakuna yote ambaye anaweza kumwangusha. Nafikiri umeweza pia kujionea wewe mwenyewe. Mr. Jogo alianza kujitapa mara baada ya kuona sasa James alikuwa anaelekea kwenye ubingwa. Unazungumza sana mzee, na wakati kuna paka mweusi anakwenda kumwangusha ule mbwa mpya. Madam Mage alizungumza vile, na huku alikuwa anajiamini na kumtazama Viki ambaye huyu alikuwa anaingia ulingoni na watu walikuwa wanamshangilia kweli kweli. Siku zote paka huwa hawezi kufua dafu mbele ya mbwa. Popo alizungumza vile na huku alikuwa anacheka kwa dharau. Huyo mjinga sija akamtandika kweli binti yangu huyo, maana huwa simuelewi kabisa huyo. Mr. Chiko alijisemea vile tu, na huko macho yake alikuwa pale ulingoni. Huku nje Inspector Nasra pamoja na wenzake walikuwa wanazidi sasa kuingia kwenye ukumbi, na walianza kusikia sauti za makelele kwamba watu walikuwa wamechanganyikiwa kwa mpambano huu ambao wanataka kuanza. Leo utafia mikononi mwangu wewe. Viki alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachezea visu vyake. Sio mbaya. Nje akifia kwenye kidonda sio mbaya. Rajabu alizungumza vile tu na kumfanya Viki agande kidogo na kumtazama usoni Rajabu. Vipi tena? Rajabu aliuliza vile na huku alikuwa anakunja ngumi. Mimi sinaga habari na watu ambao wanazungumza sana. Viki alizungumza vile na huku alikuwa anamvamia Rajabu na visu vyake. Haraka haraka Rajabu alikwepa na kisha kumpisha pite kwa kasi, lakini Viki alidunda kwenye kamba na kisha kumtazama Rajabu kwa hasira, na huko kichwani mwake alikuwa anajiuliza kwa nini alikuwa amemkosa na wakati alikuwa amemshtukiza. Viki alijipanga upya tena na kurudi, na huku alikuwa anachezea visu na kumchanganya Rajabu ambaye huyu alikuwa ametulia tu, na huku alikuwa anamtazama Viki kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anakuja kwa kasi. Akaona sasa kama akimwacha sana anaweza kachinjwa na vile visu, kwa hivyo akamshtua na ngumi moja nzito ya usoni na kinyago kikaanguka chini pale pale, na ile kinyago kinaanguka tu chini. Jogo pamoja na mtoto wake wakajikuta walikuwa wanasimama, na huku alikuwa anashangaa kwa sababu alijua kabisa kwamba yule kumbe alikuwa ni Viki. Ni kitu gani hiki? Jogo alikuwa anamuuliza pale Madam Mage. Kwani kuna kitu gani? Tayari mshaharibu na mshaiangusha ngome ya siri.
Jogo sasa alikuwa anazungumza maneno hayo na huku alikuwa anataka kunyanyuka, lakini ghafla kina Nasra alikuwa anaingia na askari wa kutosha. Sasa kulikuwa kimya tu, na huku ulingoni Rajabu alikuwa anavua kile kinyago na kumfanya Viki abaki alikuwa anashangaa na kwenda kumkumbatia mpenzi wake, kwa sababu muda wote toka wanaanza kupambana hawakuwa wanajuana kabisa kwamba huyu ni Viki na huyu ni Rajabu, kwa sababu alikuwa amevaa vinyago kwenye nyuso zao. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba utakuwa ni wewe. Wanafanya kitu gani sasa wa mbwa? Madam Mage aliuliza vile, na huku alikuwa anamshangaa Viki jinsi vile ambavyo alikuwa anakubatiana na Rajabu. Pameshachafuka tayari hapa nakwambia. Jogo alimweleza vile Mage na kubaki alikuwa ameshika silaha yake ajue kabisa kile ambacho alichokuwa anatakiwa kufanya. Hakuna kusema kwamba umeshinda mpaka uhakikisha kwamba umeshinda na mwisho wa mpambano umefika. Mzee mzima Chiko alizungumza vile, na huku alikuwa anasimama nyuma ya Jogo pamoja na mabosi wengine. We mshenzi wewe, ulikuwa unajua kwamba umenimaliza sio? Mzee Chiko alizungumza pale, na huku alikuwa anatoa zile ndevu za bandia na kucheka. Inspekta Nasra alikuwa anazidi kusambaza askari wake, na huku Recho alikuwa anaingia na kwenda kusimama pale kwa Madam Mage, na huku alikuwa anamwakia uso wa mbuzi. Hatimaye sasa ukweli wote leo umejulikana. Ulijificha kwa muda mrefu sana, lakini leo imejulikana rangi halisi ya ngozi yako. Lakini Recho sio mtu wa kunifanyia hivi mimi, sio mimi. Ni huyo mpiganaji wako. Alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama Viki ulingoni, na huku alikuwa anatoka na Rajabu. Wakati huo alikuwa anaonekana James alikuwa anakwenda ulingoni kukupatiana na Rajabu, na huku alikuwa haamini kabisa kama kweli Rajabu alikuwa ni yeye na ndiye ambaye aliyeweza kuingia kwenye money game bila kujulikana. Na huku akina Nasra walikuwa wanazidi kuwakamata wakuu wa ngome ya siri na kuwaruhusu raia wengine watoke. Nako huko upande wa pili akina Inspector David nao walikuwa wanazidi kuingia kupitia kule kwenye njia ya siri. Hey, na huyu mwanaharamu Nasra amefikaje huko? Inspector Mkumbo alizungumza pale, na huku alikuwa anaingia ukumbini. Anajua kunusa harufu ya matukio. Na hisi nimemkubali. Ningekuwa ni mimi ningekamata pia na hawa raia wote. Wanakwenda kuwasweka sero gani? Sema hilo ndio tatizo, maana ni wengi. Twende ndani. Alizungumza vile, na huku alikuwa anazidi kuingia ndani. Mara baada ya dakika chache ngome nzima ilikuwa imeshakaguliwa na watu wote waliokuwa wanahusika na hiyo ngome walikuwa wamekamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, wakiwemo mpaka kina Faru pamoja na mwenzake Dogi. Walianza kutoa miili ya watu pamoja na viungo ambavyo hivi vilikuwa vimewekwa kwenye pakiti kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nje. Asante sana kaka, James alizungumza vile, na huku alikuwa anapeana mkono na Rajabu. Vipi, uko sawa? Ndio, niko sawa. Naona sasa tuko salama. Rajabu alizungumza vile, na huku walikuwa wanakwenda kukutana na kina Nasra, na huku alikuwa anaongozana pia na kina Viki. Sasa hapo ngome ya siri ilikuwa imetekwa na kuwekwa kwenye mikono ya askari wote, hali ya kuwa mabosi wote walikuwa wamekamatwa pia. Cha ajabu, viongozi wengi wa serikali walikuwa wamekutwa kama mabosi wa ngome ya siri, na wengi walikuwa ndio wale ambao walisababisha Viki afungwe gerezani kifungo cha maisha. Walikusanywa na kisha kupelekwa kwenye usafiri, na huku askari wengine walikuwa wanaendelea kufanya uchunguzi kwenye jengo zima. Kwanza hiyo habari ilipotoka hadharani, watu walikuwa na shangaa kweli kweli, na walianza sasa kuunganisha matukio ya watu pamoja na ndugu zao ambao hawa walipotea bila kujulikana walikokuwa wamekwenda kulikuwa ni wapi. Miili mingi ilikutwa kwenye ngome hiyo, na miili mingine ilikuwa imesindikwa kwa ajili ya kuuzwa kama minofu nje ya nchi, na ngozi nyingi zilikuwa zimeandaliwa tayari kwa ajili ya kwenda kuuzwa sokoni. Askari walikuwa wamefanya kazi kubwa kweli kweli, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kama kwenye hilo gereza la Nondo kulikuwa na ngome ya siri kama hii, na watu walikuwa wanapotelea humo. Rasmi sasa ngome ya siri ilikuwa imefungwa na kuangushwa kwa staili kama hiyo, na kwa mabosi wote walikuwa wameshikiliwa sambamba na wale ambao walikuwa ni walinzi. Dr. Faru pekee ndiye ambaye alikuwa amepona kwenye huo msala, lakini Dr. Dogi yeye alikutwa na hatia kutokana na ushahidi uliotolewa na kina Rajabu sambamba na mwanadada Adelina, ambaye hata yeye alishawahi kutoa rushwa ya ngono kwa sababu ya matibabu ya mwanaye kijana Allen. Wengi walikumbwa na rungu la serikali Na huku Bwana Chiko alikuwa huru sambamba na binti yake Viki, kwa sababu mwanzo wao ndio walikuwa wanaonekana kabisa kwamba ndio wamiliki wa ngome ya siri, lakini ukweli ni kwamba kina Jogoo ndio ambao walikuwa wanahusika. Watu walifungwa gerezani na kuanza kutumikia vifungo vyao kwa haraka, na huko Nasra pamoja na wenzake walikuwa wanapokea pongezi kubwa kwa kuweza kugundua hiyo ngome ya siri ambayo hii ilikuwa inaendesha biashara haramu ya miili ya binadamu na madawa ya kulevya. Mara baada ya mwezi mmoja katika mji wa Sao Paulo, ukumbi ulikuwa umejaa kwenye jiji la Sao Paulo, na kulikuwa kuna mpambano mkali ambao huo ulikuwa umeandaliwa na ulikuwa sio mwingine mbali baina ya Rajabu pamoja na Taiga. Na wakati huo James alikuwa ameshahamia kwenye kambi ya Rajabu na muda wote alikuwa anafanya mazoezi kwenye gym yake. Siku hiyo pambano mojawapo la utangulizi lilikuwa ni pambano la James, na alifanya kufuru kwa sekunde 5 tu kumwangusha mtu bila hata mpinzani wake kurusha ngumi. Muda ulifika na watu waliingia ulingoni, na huku alikuwa anajiamini kweli kweli, na muda huo alionekana kabisa Bwana Taiga alikuwa anataka huo mchezo ili kusudi kudhibitisha Kigolendi kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anastahili kuwa bondia nambari 1 nchini humo. Mpambano ulianza vizuri kwa kasi, na huko Taiga alikuwa yuko moto kweli kweli, na kuwafanya sasa watu wa Sandria wakiwa wanashangilia kwa nguvu, wakiwa wanaamini kabisa kwamba huo ndio mwisho wa utawala wa Rajabu. Raundi ya kwanza ilikuwa naisha, na huko Rajabu alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa ameshambuliwa kwa kasi na kumweka kwenye wakati mgumu kweli kweli. Sao Paulo sasa utawala wa Ndonde umeisha. Alisikika shabiki mmoja alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anashangilia jukwani. Raundi ya pili ilianza kwa kasi kama kawaida, na muda wote Taiga alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa amemweza Rajabu, kwa sababu hakutaka kabisa kumruhusu kumshambulia, maana alijua kabisa kwamba kama kimruhusu kuingia uvunguni basi lazima atamtwanga kutokana na ubora wa Rajabu kushambulia kutokea chini kwa mpinzani. Taiga hayo yote aliweza kuyajua vizuri na kuyangamua kipindi ambacho alikuwa anamfundisha James. Licha ya kwamba alikuwa anamfundisha, bali alikuwa anajifunza jinsi vile ambavyo alikuwa anapigana na James, na James pamoja na Rajabu alikuwa anapigana staili moja. Basi kwake hiyo ilikuwa ni rahisi kweli kweli kumdhibiti Rajabu, kwa sababu muda mwingi yuko na James. Raundi ya pili hiyo iliisha na huko Rajabu alikuwa ameshajeruhiwa kwenye jicho lake na damu zilikuwa zinamvuja. Shida kitu gani tena Rajabu? Mzee Bulushi aliuliza vile, na huku alikuwa anamtazama Rajabu ambaye huyu alikuwa ametibiwa jicho. Inaelekea kwamba imenisoma udhaifu wangu. Akili yako ndivyo inavyotafsiri, lakini hakuna lolote. Sijapata nafasi ya kumpiga. Lakini una plani nyingi sana Rajabu, zaidi ya ile ambayo amezoeleka. Ni kama ipi? Mpige kutokea juu. Atajisahau na atakuwa na wakati wa kuzuia juu. Ndipo sasa watapata nafasi ya kwenda chini kumpigia kwa chini. Kwa nini unakalili kwamba kumaliza adui yako ni mpaka utoke chini? Mzee Bulushi alikuwa anazungumza vile kwa hasira, na huku alikuwa anaweka miadi ya kurusha ngumi. Ameshachoka na hawezi kabisa kumaliza raundi ya tatu, kwa sababu hajazoea kabisa kwenye maisha yake ya masumbwi. Huku alikuwa anasikika kocha wa Taiga alikuwa anazungumza, na huku alikuwa anamtazama Rajabu ambaye huyu alikuwa anamalizia kutibiwa katika kona ya pili ya ulingo. Kengele ya kwanza kwa raundi ya tatu ilisikika na kila bondia alisimama, na huku Taiga alikuwa anajiamini kabisa kwamba alikuwa anakwenda kumaliza mchezo na kumwangusha kabisa bwana Rajabu. Rajabu kichwani mwake yeye alikuwa anawaza yale ambayo alikuwa ameelezwa na kocha wake Mzee Bruce, na alikuwa anatamani kweli kweli kuyafanya na kufanya hata Taiga abaki kwenye mshangao. Kweli bwana, ngumi zikaanza kutupwa, na safari hii Rajabu alichachama kweli kweli na kubadilika kabisa kwenye upiganaji. Hata Taiga alibaki alikuwa anajiuliza maswali mengi ya kwamba ndio yule Rajabu wa raundi ya kwanza na ya pili, ama walikuwa wamempatia mpinzani mwingine mpya. Lakini ukweli ni kwamba jamaa alikuwa ni yule yule na alikuwa amekuja kivingine kabisa. Zilikuwa zinatua usoni kwa Taiga na kuamsha sasa watu wa Sao Paulo, kwa sababu Rajabu alikuwa anafanya vyema kwa muda ule. Sasa Taiga alikuwa na kazi ya kuzuia makonde ya Rajabu, na Rajabu alikuwa anazidi kuyatoa kwa kasi kwelikweli kama ilivyo kawaida yake, na mwisho wa siku mpinzani wake akajisahau, na ndipo sasa alipopata nafasi ya kuinama kwa chini, na huku alikuwa anatuma makonde ya haja. Piga huyo mshenzi huyo, piga huyo. Mashabiki wa Rajabu huku jukwani walikuwa nasikika, walikuwa wanashangilia majukwani.
Ngumi kama 4 mfululizo zilisikika zilikuwa zinatoa tumboni kwa Taiga, na hizo zikafanya legee kabisa, na huku mwanaume alikuwa anakuja kwa juu na ngumi za haraka haraka. Ilikuwa hakuna kabisa kupoteza tena muda. Hapo Rajabu akajikunja na kisha kuachia ambakati ambayo hii ilikwenda kumfumua kabisa kidevu chake Taiga na kwenda chini, na huku alikuwa hajitambui kabisa kama ni yeye ni wa kiume ama alikuwa ni wa kike. Watu walinyanyuka kwenye viti, lakini cha ajabu ni kwamba watu wote walionyanyuka walikuwa wametofautiana hisia. Kuna wale ambao walikuwa wananyanyuka na huku walikuwa wanatikisa vichwa wakimsikitikia tu bondia wao kwa kuona kwamba alikuwa amepigwa kweli kweli, na kuna wale ambao walikuwa wanainuka kwenye viti na huku walikuwa wamenyanyua mikono juu wakiwa wanashangilia shangwe la furaha. Taiga akajikuta alikuwa ananyanyuka na huku mwamuzi alikuwa anamhesabia, lakini hata kabla ya kufika 10 alikuwa ameshanyanyuka tena na kuweka historia ya kuwa bondia wa kwanza kabisa kunyanyuka mara baada ya kupigwa na ambakati la ajabu. Hakuna bondia yeyote mwanzo aliyewahi kufanya kama hivyo mara baada ya kupigwa hilo pigo. Vipi, unaweza kuendelea? Alimuuliza pale Taiga. Ndio, niko sawa, naweza kuendelea, Taiga alijibu vile tu, na huku alikuwa anafunua funua macho yake. Refa akamruhusu kuendelea, lakini ile anamfikia tu Rajabu akajikuta alikuwa anachezea ngumi kadhaa bila kujibu na kwenda kukaa kwenye kamba karibia na kona ya kocha wake. Watu wakaona isiwe shida. Pale pale wakatupa taulo ndani kumnusuru mtu wao. Ndipo sasa refa akamaliza mpambano na Rajabu alikuwa ndio mshindi. Kila mtu aliyekuwa anatoka Sao Paulo, ambako ndiko alikokuwa anatoka Rajabu, alikuwa anafurahia kweli kweli mara baada ya ushindi wa Rajabu, na inakuwa ni mara yake ya pili kabisa ndani ya mwaka mmoja tu mabondia wa Sao Paulo kushinda mapambano yao dhidi ya mabondia kutokea huko Sandria. Mara baada ya ushindi huo sasa ilidhihirisha wazi kwamba Rajabu ndiyo bondia nambari 1 kabisa kwa ubora ndani ya nchi, na hakukuwa na ubishi tena, na ilikuwa inaendelea kusema kwamba Sao Paulo ndio jiji ambalo hili linatoa mabondia bora kwa miaka 10 mfululizo. Maisha yakarejea kwenye hali yake ya kawaida, na huko Rajabu alikuwa anachana na yale maisha yake ambayo alishawahi kuishi akiwa na familia yake, yani yale maisha maovu ambayo yalikuwa yanapelekea mpaka kumpoteza mama yake. Mara baada ya siku 3 alionekana James pamoja na mama yake walikuwa wanaongozana na timu nzima ya gym ya Rajabu, walikuwa wanakwenda kuzuru katika kaburi la kijana Sali. Walifika kwenye kaburi na kuanza kutoa heshima zao za mwisho, na aliyekuwa anaomba dua alifanya vile pia. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kuishi kwenye ndoto zako, na najua kabisa kwamba upo kwenye furaha kwa sababu niliweza kukamilisha ndoto yako uliyokuwa umeniachia. Lakini haikuwa rahisi kabisa kwa sababu bado haukuwa unaniamini kwenye maisha yao. Lakini sasa hivi naishi kwenye ulimwengu wao bila kujali hali yangu iko vipi. Nilikupenda sana. Ninakupenda, lakini pia nitaendelea kukupenda Sali mpaka mwisho wa pumzi yangu, kwa sababu alikuwa ni rafiki zaidi ya ndugu yangu. Ulale mahali pema peponi, amina. James alikuwa anaomba vile dua na huku alikuwa anatoka na machozi. Walipomaliza kufanya hivyo, wakaanza safari ya kuondoka kwenda kwenye magari yao, lakini waliona pikipiki moja iliyokuwa imechoka iliyokuwa inasogea kwenye magari yao na kuwafanya wabaki walikuwa na shangaa tu. Waliposogea hadi karibia na ile pikipiki, alionekana kabisa mamake na James, bibi Koko, alikuwa anabadilika uso wake, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hasira iliyokuwa inachanganyikana na mshangao. Vipi tena mama, kuna kitu gani? James alimuuliza pale mama yake. Hebu ngoja kwanza, alizungumza pale Koko, na huku alikuwa anamweka mtoto wake James pembeni. Kuna kitu gani tena jamani, mbona mimi sielewi? Rajabu naye aliuliza vile. Hata mimi sijui, James alijibu vile, na huku alikuwa haelewi kabisa na kumtazama mama yake ambaye alikuwa anamsogelea yule mwanaume aliyekuwa amepaki pikipiki. Wewe shetani, umesahau kitu gani kurudi tena kwenye maisha yangu mimi? Koko alikuwa anauliza vile kwa hasira kweli kweli. Kwanza naomba sana msamaha. Nafikiri hilo itakuwa ni vizuri sana kama likawa ndio neno la kwanza kabisa lenye maana nzuri kabla maneno mengine kufuata. Alizungumza vile huyu mwanaume, na huku alikuwa anapiga magoti chini na kutoka na machozi. Huku na kwa kina Rajabu na James walikuwa wanasogea kwenye eneo hilo ili kusudi kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikusamehe?
Hivyo ungekuwa mwanaume mwenye akili timamu ungeweza kumtelekeza mke wako pamoja na mtoto wako kisa tu hali ya mtoto aliyezaliwa nayo? Na ndio maana leo hii niko hapa mke wangu. Mara baada ya kuona kwamba kinyesi ambacho ulikikataa leo hii kimekauka na kinaweza kutumika kama kuni ili kusudi kukupatia joto msimu wa baridi, si ndio? Hapana, sio hivyo mke wangu. Nani mke wako? Koko, mimi sikuwa na jinsi kufanya vile. Kwamba usingefanya vile ungekufa ama? Naomba nisamehe sana. James mwanangu, naomba nisamehe sana mwanangu. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanaume na huku alikuwa anamgeukia James ambaye alikuwa amesimama akiwa anashangaa tu kwa sababu alikuwa hajui lolote ambalo lilikuwa linaendelea. Naomba usimguse kabisa mwanangu. Lakini ni damu yangu kabisa hii. Kipindi hiki ndio unaona kwamba ni damu yako. Kwa kipindi kile ambacho ulimtelekeza alikuwa damu ya nani? Mzee wa watu alikuwa kimya tu na huku alikuwa anazidi kulia na kupiga magoti ardhini. Alikuwa anawacha watu wengine wameshindwa kabisa cha kufanya kwa sababu hiyo ilikuwa ni kesi ngumu. Ulimkataa mtoto ukidai kwamba kwenye ukoo wenu hakuna watoto wanaozaliwa kwenye asili kama ya James. Na ukazidi kusisitiza kabisa kwamba nikamtafute baba wa mwanangu, si ndio? Na ukatutelekeza bila taarifa wala kutujulia hali mpaka leo. Ina maana kwamba hayo mabaya yote umeyasahau? Mama, kwamba huyo ndio baba yangu mimi ama? James akajikuta alikuwa anauliza vile na huko naye alikuwa anatoka na machozi. Kusema kweli hata sijui kabisa na kujibu kitu gani mwanangu. Mimi ndio baba yako, ndio mwanangu James. Mara baada mzee huyo kuzungumza vile akajikuta alikuwa anapigwa kibao pale pale mpaka akajikuta alikuwa anastuka kama vile kulikuwa na giza. Sasa umeme umerudi ghafla. Mshenzi kabisa wewe. Hauoni aibu kabisa kuzungumza maneno kama hayo? Koko alikuwa na hasira kweli kweli. Tafadhali sana tuliza jaziba kidogo dada. Alisikika Rajabu alikuwa anamtuliza vile mama yake James na kumtoa wakiwa na Viki. James mwanangu, naomba unisamehe. Alikuwa anazidi kuzungumza vile tu yule mwanaume na huku alikuwa na sujudi ardhini karibu na miguu ya James. Ni kwa nini ulifanya ukatili kama ule? James aliuliza vile kwa hasira. James, tuliza akili yako, huyu ni baba yako na hupaswi kabisa kumwacha akifanya hivi. Mzee Bruce alizungumza vile na huku alikuwa anamsihi James. Lakini alinitelekeza kabisa kutokana na ulemavu wangu nikiwa mdogo. Hata kama mwanangu, lakini siku zote atabaki kwa baba yako tu. Fanya maamuzi sahihi. Alizungumza vile mzee Bruce na huku alikuwa anaondoka akiwa anamwacha James pamoja na baba yake. Naomba nisamehe sana mwanangu. Simama. James alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama babake usoni. Mzee wa watu alisimama na huku alikuwa haamini kabisa kama kweli siku hiyo alikuwa amesimama mbele ya mtoto wake ambaye alikuwa anamuona kwenye TV tu. Ni kwa sababu tu kwamba wewe ni baba yangu. Lakini kama ungekuwa ni mtu mwingine sidhani kama ningekusamehe wewe. Furaha yangu ni mama yangu tu, na kama utaweza kuishi karibu na mama yangu bila yeye kujisikia vibaya, basi tutaweza kuishi pamoja. Siwezi kabisa kuishi sambamba na mama yako, na nia yangu sio kuja kuishi na nyinyi kwa sababu nafsi yangu bado inanisuta. Sasa lengo lako kubwa kuja hapa sio ni lipi mpaka ukaamua kurudi hapa? Lengo langu ni kuhitaji tu msamaha wako basi. James alitulia tu na kumtazama mama yake ambaye huyu alikuwa analia na huku alikuwa anabembelezwa na kina Rajabu pamoja na mpenzi wake Viki. James alimtazama baba yake na kisha alikumbatiana naye. Nimekusamehe. Asante sana. Waliondoka wote na kisha James alikwenda kuingia kwenye gari yake na huku baba yake alikuwa anakwenda kupanda kwenye pikipiki yake na huku alikuwa na tabasamu na machozi alikuwa anamtoka. Hayo ndiyo maisha ya watu wengi hapa duniani, na ukijaribu kuchunguza vizuri maisha ya watu maarufu ni kwamba lazima walikataliwa na baba zao ama wazazi wao wakiwa wadogo, lakini baadaye walipokuja kuwa na maisha mazuri wazazi wao walirudi na kuomba msamaha. Maisha yalikuwa yanaendelea tu na James aliweza kumfungulia biashara baba yake, na huku alikuwa anaendeleza tu mazoea kama mtu na baba yake, lakini Koku hakutaka kabisa kuonana na mzazi mwenzie huyo. Rajabu pamoja na Viki mahusiano yao yaliendelea, na ilifika hatua Viki alikubali kubadilisha dini na kuolewa na Rajabu, na huku mzee Bruce alikuwa anafanikiwa kurudisha familia yake yote ambayo hii ilikuwa imekimbilia nje ya nchi miaka mingi iliyopita.
Na watoto wake walirudi huku wakiwa na watu wazima, na huku walikuwa na furaha sana mara baada ya kumuona baba yao huyu mzee Bruce. Hii ndiyo Gerezani bwana. Na hapa ndio mwisho kabisa wa simulizi hii nzuri inaitwa Gerezani. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.